Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu Sharhu Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika anwa'ul ibadat. Katika kikao kilichopita tulisoma maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, sampuli tatu za ibada, nayo ni ar-raghba, ar-rahba na al-khushu'. Kisha leo insha Allah tunasoma dalili ambapo kwamba aliyostadili Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, dalili ya ar-raghba na ar-rahba. Qala rahimahullah, qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wepesi wa kutenda mema. Wa yad'unana raghaban wa rahaba, na wakituomba kwa shauq na khauf. Wa kanu lana khashi'in, nao walikuwa wakitunyenyekea. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea aya kama hii asema, fi hadhihi al-ayati al-karima, katika aya hii tukufu, wasafa Allahu ta'ala al-khullisa min ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake waaminifu, biannahum yad'una Allah ta'ala raghaban wa rahaba, ya kwamba wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa matamanio ya kupata thawabu na rehma zake na hofu ya kuogopa adhabu yake, ma'al khushu'i lahu, wakiwa katika hali ya unyenyekevu na khushu' mbele yake. Wadu'a huna shamilun, na dua hapa katika aya kama hii inajumuisha aina mbili. Kwanza, lidu'a al-ibadati, dua ya ibada, yani kila aina ya ibada inayofanywa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, wa du'a al-mas'ala, na dua ya maombi, yani kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala haja zako na mahitaji yako. Fahum yad'una Allah raghbatan fima inda, basi wao humuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa matumaini ya yale mazuri yaliyo kwake, tena watama'an fi thawabihi, na akitamani kupata thawabu zake, maa khawfihim min iqabihi wa athari dhunubihim, huku wakiwa na hofu ya adhabu yake, huku wakiwa na hofu na madhara ya yale madhambi zao. Kisha Sheikh anasema, walmu'minu yanbaghi an yas'a ila Allah ta'ala, na mu'min anafaa ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baina alkhawfi warraja, akiwa kati ya khauf na raja, matumaini, asiegemee upande mmoja. Wayughalliba arraja fi janibi taati, aongeze yale matumaini yake raja anapokuwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, aongeze.
Kwa sababu gani? Liyanshata alaiha wa yuammila qabulaha, ili apate kuwa mchangamfu ya kuendelea kutenda mema na kutarajia kukubaliwa yale matendo yake. Wa yughalliba alkhawfa idha hamma bilma'siya, na aongeze hofu yake kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa karibu kufanya madhambi. Vipi? Liyahruba minha wa yanjua min iqabiha, ili ajiepushe na yale madhambi na anusurike na aokoke kutokamana na adhabu yake. Waqala ba'dhu ulama, na baadhi ya wanazuoni wamesema, yughallibu janiba arrajai fi hali almarad, anapaswa kuipa nguvu upande wa raja wakati wa ugonjwa, wa janiba alkhawfi fi hali sihhati, na kuipa nguvu upande wa hofu wakati akiwa na afya. Yani akiwa katika hali ya ugonjwa awe na matumaini, na wakati akiwa na hofu, wakati akiwa na hali ya afya, basi afaa awe na hofu. Kwa sababu gani? Lianna almaridha munkasirun dhaifun nafsi, hii ni kwa sababu yule mgonjwa huwa amedhoofika na moyo wake umevunjika. Wa asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhu, na huenda muda wake umekaribia. Fayamutu, basi akaaga dunia. Wa huwa yuhsinu dhann billahi azza wa jalla, akiwa na husnu dhann, yani kumdhania Allah vizuri. Wa fi hali sihhati, na wakati akiwa katika hali ya afya, hali njema, yakunu nashitan muammilan tula albaqa, mtu kama huyo afaa awe mchangamfu na afaa awe atakuwa ni mwenye kujiaminisha kuendelea kuishi muda mrefu. Fayahmiluhu dhalika ala al-ashari wal-batar, hali ambayo kwamba inaweza kumpeleka kwenye majivuno na kibri. Fayughallibu janiba alkhawfi liyaslama min dhalika, hivyo basi aongeze ule uoga, aongeze hofu ili kujiepusha na hali kama hiyo, kujiepusha na hali ya majivuno, kujiepusha na hali ya kibri wakati akiwa na afya. Waqila, na vile vile imesemekana pia ya kuwa yakunu rajauhu wa khawfuhu wahidan sawa, mja awe na matumaini, awe na raja na hofu kwa kiwango kilicho sawa sawa. Yani akiwa na hofu, akiwa na raja, basi matumaini yafaa yawe sawa sawa. Kwa sababu gani? Lialla yahmilahu rajau ala al-amni min makrillah, ili yale matumaini yasimpeleke kujihisi akawa ajiona yuko salama dhidi ya mipango ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khawfu ala al-ya'si min rahmatillah, na akawa na khaufu isimsukume hofu kama ile ya kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakilahuma, na vyote viwili, yani kujisikia salama, yani kupita kiasi au kukata tamaa, qabihun muhlikun lisahibihi, ni mambo ambayo kwamba ni mabaya yanaweza kumwangamiza yule mwenye kuwa nayo mambo kama haya. Basi inshallah katika kikao kitakachokuja tutaendelea kutoa dalili ya al-khushu'. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.